Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu ametupa tena wakati mzuri wa kuendelea kutafakari neno lake kama ambavyo ametupa kutafakari katika majira haya. Kichwa chetu ni kile kile, kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa au majengo ya kanisa. Kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa au majengo ya kanisa. Discovering and cultivating excellence in marketplace ministry. Na tumekuwa tukitazama somo hili kwa muda mrefu sasa. Tumetazama mambo mengi. Lakini leo natamani tufanye marejeo kidogo katika maandiko ambayo yametuongoza katika eneo hili la mwisho. Maandiko ambayo yametuongoza ambayo ni barua za Kristo kwa makanisa saba yaliyoko Asia, eneo la Asia ndogo. Na tumetazama makanisa haya, kanisa la Efeso ambalo lilikuwa ni kanisa la kwanza, tukieleza mambo kadhaa kuhusiana na makanisa haya. Na natamani tukumbushane mambo yale kwamba katika kila moja ya makanisa haya tumejifunza au tulitamani kujifunza kwamba kuna mambo matatu ndani ya kila moja ya makanisa haya. Cha kwanza, tulitazama sifa za au tabia za kihistoria za kanisa. Sifa au tabia za kihistoria za kanisa. Yaani kanisa hili tunalolitazama, kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Pergamo, kanisa la Thiatira, kanisa la Philadelphia na kadhalika. Kihistoria yana sifa gani au yana tabia gani? Historic characteristic of the church. Lakini jambo la pili, katika kila kanisa tulijaribu kuunganisha sifa na tabia hizi za hilo kanisa na kipindi ambacho hili kanisa lilistawi au lilipitia. Jambo la pili, tulitazama sifa au tabia za hili kanisa na kipindi ambacho hili kanisa katika yale makanisa madogo au makanisa saba yaliyotajwa katika kitabu cha Ufunuo vinahusiana. Historic characteristic of each church tulitazama kama jambo la kwanza. Lakini cha pili, tuliconnect characteristic za hilo kanisa au sifa au tabia za hilo kanisa na kipindi cha kanisa, church period, katika mtazamo wetu leo, kama tunavyojua leo kwamba leo tukienda maktaba tukasoma mambo yaliyotokea tangu karne ya kwanza, mambo yaliyotokea kule maeneo ya Mashariki ya Kati, mambo yaliyotokea kule Israeli, mambo yaliyotokea kule Palestina, mambo yaliyopotea kule Rumi, mambo yaliyopotea kule bara la Ulaya, mambo yaliyotokea maeneo mbalimbali hapa duniani. Tukienda kwenye historia, lakini si tu katika historia, tukienda pia tukatafuta taarifa za kiakiolojia. Akiolojia ni fani ni fani inayojaribu kujifunza mambo ya kihistoria yanayopatikana katika mazingira yetu na kuyafananisha na mazingira ama mambo ambayo yanapatikana katika mazingira yetu kwa kuchimba, kwa kutafuta na historia iliyoandikwa au historia simulizi. Wanachimba kwa mfano mabaki labda chini ya ardhi na kule, au wanatafiti maporini, kwenye mapango, kwa sababu vitu hivi vinapatikana katika maeneo mbalimbali, hata chini ya bahari. Moja ya kumbukumbu kubwa sana za kanisa ni kitu kinachoitwa Dead Sea Scrolls. Dead Sea Scrolls. Haya ni maandiko ya Biblia ambayo yalipatikana kwenye bahari ya chumvi, chini ya bahari, ambayo yalipatikana yalikuwa yamefungwa kwenye vikasha ambavyo havipitishi maji. Ni waterproof. Inaonekana ni nyakati ambapo kanisa limeshambuliwa, watu wanatawanyika, lakini kuna watu wakaona wanahitaji kuhifadhi maandiko, wanahitaji kuhifadhi taarifa, kumbukumbu, na wakaweka hizi scrolls au gombo kwa lugha ya kibibilia kwenye mikebe na kuifunga vizuri kwa kiwango ambacho haipitishi maji, na wakaitumbukiza kwenye bahari hiyo ya chumvi, the Dead Sea. Miaka kadhaa, miaka ya karibuni actually, karne hii nadhani ya 19 kama sikosei, watu waliokuwa wanafanya utafiti kwenye hii bahari ya chumvi wakakutana na haya magombo au the Dead Sea Scrolls kama zinavyofahamika katika umaarufu wake. Kwa hiyo huu ni moja ya ushahidi wa namna ambavyo historia inaweza ikatuthibitishia mambo yaliyoandikwa kwenye Biblia. Historia inaweza ikatuthibitishia tabiri, nabii, jumbe za kinabii zilizotolewa katika majira mbalimbali ya kanisa, kuanzia uumbwaji wa ulimwengu kwa maana ya dunia mpya iliyoanza na Adam kiasi cha miaka 6,000 iliyopita. Tunayaona haya yote tukijifunza katika vitabu vya Biblia, lakini wako watu ambao wametusaidia kutusaidia kuunganisha kumbukumbu za kihistoria zilizoandikwa na watu wengine nje ya Biblia, wakifananisha na mambo yaliyoandikwa na Biblia, katika Biblia, lakini wakifananisha pia na tafiti na magunduzi ya watu mbalimbali hawa archaeologist walioyafanya. Na kwa hiyo tuna katika lengo la pili ilikuwa sasa ni kufananisha au kuunganisha, connect zile sifa au tabia za kanisa pamoja na historia kwa mtazamo tulio nao leo. Kwa mfano, tulikuwa tukitafakari habari za Yezebel aliyekuwa malkia na mke wa mfalme Ahabu. Imani ambayo ilifuatwa na Yezebel, ambayo pia alifanikiwa kuwashawishi Wayahudi wapatao milioni 10 waabudu miungu Baali na Ashtoreth. Lakini waliwashawishi Wayahudi hawa kutoa sadaka za watoto wao au kuwatoa watoto wao kama sadaka mbalimbali. Katika Biblia inayojulikana kama The Halley's Bible, The Halley's Bible ni Biblia ambayo imetusaidia kuunganisha sasa yaliyoandikwa kwenye Biblia, yaliyo katika historia na magunduzi ya kiakiolojia. The Halley's Bible inaeleza magunduzi ya kaburi ambalo ilikutwa mifupa ya watoto wengi sana wanaoaminika kwamba mahali hapo ilikuwa ni madhabahu, mahala ambapo watoto wadogo walikuwa wakitolewa sadaka.
kwa mungu Moleki. Tunamsoma huyo kwenye Biblia, ambapo wana Israeli walitoa watoto wao kwa Moleki kama sadaka ya kuteketeza. Kwa hiyo katika kaburi hili ilikutwa mifupa ya watoto wapatao 2000. Lakini eneo hili lilikuwa pia ni makao ya Yezebel kwa mujibu wa vitabu vya historia. Kwa hiyo tunaweza tukaona yale ambayo yanaandikwa katika Biblia yana mahusiano ya moja kwa moja na yaliyotokea, lakini yana ushahidi wa moja kwa moja katika historia yetu ya leo, the modern history, na hasa katika pia teknolojia za kisasa, the modern technology, tunakuta mambo mengi sana ambayo yanatuthibitishia. Kwa hiyo hili lilikuwa ni lengo la pili. Lengo la tatu ilikuwa sasa ni kutazama zile sifa za kanisa, kisha pia kutazama na kuunganisha sifa za kanisa na kipindi ambacho kanisa limeishi na kupita, na yale mafunzo tunayoyapata kuyatumia kwa Mkristo mmoja mmoja. Apply those characteristics to individual Christian and Christian churches. Kutumia sifa hizo tunazojifunza kutoka kwenye sifa zenyewe na historia kanisa lilipopita, kuvitumia vitu hivi katika maisha yangu binafsi kama Mkristo, lakini katika maisha ya kanisa moja moja. Kanisa moja moja ninamaanisha kanisa la mahali, a local church, au kanisa kama taasisi, kwa maana ya siku za leo madhehebu yetu, makanisa yetu haya Anglican, Lutheran, Mennonite, TAG na kadhalika. Na kama umefuatilia somo hili tangu tulipoanza au umefuatilia baadhi ya vipindi, hasa tulipoanza kusoma habari za jumbe hizi saba kwa makanisa, utaona uhusiano mkubwa katika yale ambayo yanaendelea kutokea hata katika nchi yetu. Katika wiki tatu mbili zilizopita, kuna mambo mengi sana yametokea katika mitandao ya kijamii yanayohusu waimbaji wa nyimbo za Injili, yanayohusu wachungaji, yanayohusu jumbe za watumishi wa Mungu kutoka huduma na makanisa mbalimbali. Jumbe nyingine zinaelekezwa kwa watawala wa nchi, jumbe nyingine ni kwa nchi na taifa letu, jumbe nyingine ni kwa makanisa na watumishi wa Mungu mbalimbali. Unaweza ukaona namna ambavyo yale ambayo tumekuwa tukiyatafakari katika kipindi hiki chote yanafanana kabisa na yanayotokea. Kumbuka, kanisa la kwanza, kanisa la Efeso, linasifiwa kwa mambo mazuri ambayo limeyafanya, lakini Kristo anasema, nina neno moja nawe, umeuacha upendo wako wa kwanza. Nina neno moja nawe, umeuacha upendo wako wa kwanza. Changamoto ya kanisa la Efeso ilikuwa kuacha kuhubiri Injili, likikita nguvu na kutumia nguvu zake zote kupingana na wapinzani wa kanisa. Tazama, na nisisitize, sio tatizo, sio dhambi kupingana na upotoshaji na imani za uongo na imani za kizushi na uheresi katika kanisa. Hiyo ni moja ya majukumu yetu kama kanisa. Wanatheolojia wanafahamu na wanajua, wanafundishwa kwenye vyuo apologetics. Hii ni ujuzi ambao unaandaliwa watu hawa waweze kusimama kutetea imani, lakini pia kupinga upotofu.
Jambo hili hata Paulo, Mtume Paulo anamwambia mtoto wake wa kiroho Timotheo kwamba watu hao wapinge. Ni sahihi kabisa. Lakini hatuwezi kufanya hivyo kwa kuitoa sadaka Injili. Yaani hatuwezi tukapambana na mapotofu kwa kuacha kuhubiri Injili. Hatuwezi tukapambana na imani za kizushi tukaiacha kazi yetu ya msingi na wito wetu wa msingi wa kumhubiri na kumshuhudia Kristo. Hii ilikuwa ni changamoto ya kanisa la Efeso. Changamoto ya kanisa linalofuata Smyrna ni tofauti kabisa. Changamoto ya kanisa linalofuata la Pergamo ni tofauti kabisa. Changamoto la kanisa la nne la Thiatira ni tofauti kabisa. Kwa hiyo kwa kutazama sifa, tabia za makanisa haya na kipindi ambacho kanisa limepita, tunaweza kujifunza. Natamani tunapomaliza mwaka, tunapofunga mwaka, tuweze kuyaona haya mambo matatu, kwamba kwa kusoma jumbe hizi saba kwa makanisa yale, tuone sifa na tabia za kanisa hilo, na tunapotazama katika historia tuone kweli ujumbe wa Kristo ulimaanisha nini na una ujumbe gani kwetu. Lakini tatu, tutumie mafundisho hayo na yale tunayojifunza katika historia kuweza kupita. Bwana Yesu asifiwe. Katika hilo pia natamani sana tuone kwamba katika yote tunayoyapitia sasa, hiki ni kitu cha kuondoka nacho au ushauri wa kutusaidia sisi wote. Tusiache kamwe, tusiache kamwe imani za kizushi, Freemason. Tusiache dunia, the secular world. Tusiache imani za Kiyahudi. Tusiache imani zetu za Kiprotestanti. Tusiache imani zetu za Kikatoliki. Tusiache imani zetu za Kipentekoste. Tusiache madhehebu yetu na dini zetu zitugeuze katika kutazama na kuona mambo. Don't let your background bias you. Don't let your background bias you. Usiache jumbe hizi ambazo na historia ya kanisa ambayo tunaisoma itawaliwe au ipewe mwegamo na imani zetu, dini zetu. Nimesoma vitabu vingi sana vya historia vya secular, yani vitabu vilivyoandikwa na watu wa historia wa kidunia. Nimesoma vitabu vilivyoandikwa na wanahistoria wa Kiprotestant. Nimesoma vitabu vilivyoandikwa na wanahistoria wa Kipentekoste. Nimesoma vitabu vilivyoandikwa na wanahistoria wa Kikatoliki. Watu hawa wote ukisoma hizi historia zao, kuna mambo ambayo wanajaribu kuyaficha au kuyakwepa, kutokueleza. Ukimsoma Mprotestant kwa mfano, mgawanyiko uliotokea wakati wa kipindi cha matengenezo, Reformation, kwenye karne ya 14 na 15. Katika kipindi hiki kuna sababu za mageuzi haya ambazo zimetokea. Lakini vitabu vingi ukisoma cha Protestant, kama kuna mambo ambayo wa Protestant walifanya yasiyo ya sawasawa, wanajaribu kuficha au kusuppress hiyo historia ili isionekane kwamba hawa wa Protestant waliojitenga na kanisa la Katoliki wakati ule kulikuwa na madhaifu yao. Kwa hiyo watakwepa kusema hilo. Lakini kile ambacho ataandika Mkatoliki, na yeye atajaribu kuficha ukweli wa mambo ambayo hayakuwa sawasawa ndani ya kanisa hilo, na sababu za hawa baadhi ya Waprotestant au hoja zao za msingi hawatazisema, watasema tu hawa ni waasi. Kadhalika ukija kwa Pentekoste katika kipindi cha uamsho revival kilichotokea kwenye karne ya 18 na 19, wanajaribu kusukumia mbali kabisa historia ya kanisa lililopita. Wanajaribu kuwasukumia mbali kabisa wa Protestant, wanajaribu kuwasukumia mbali kabisa Catholic, na hawataki kutambua kazi zao njema walizozifanya. Actually, makanisa ya Kipentekoste yamekuta kazi iliyoandaliwa na makanisa ya Catholic na Protestant. Makanisa na huduma zao zinazoitwa huduma za kitume na kinabii ni kama wanakwenda kwenye vitalu vilivyoandaliwa na makanisa mama na kuchukua watu huko. Ni kwa sehemu ndogo sana watu hawa huleta mahala ambapo injili huenda mahala ambapo injili haijafika na kuwahubiria watu wasioamini na kuwahubiria Waislamu na kuwahubiria wapagani na kwenda kule Asia kuwahubiria Wahindu wenye kuabudu miungu mingi na kwenda kule China na kwenda kule Japan kwenye mamilioni ya mabilioni, sio mamilioni, mabilioni. China ina watu bilioni nadhani bilioni 1.3, bilioni 1.7, sikumbuki sawa sawa, lakini ni wengi. Ni watu gani ambao wanakwenda kuwahubiria watu hawa wengi ambao hawajasikia Injili? Ni watu gani? Turudi nchini kwetu tu Tanzania. Huduma watumishi wengi tunaanzisha, tuko Dar es Salaam, tuko Arusha, tuko Mwanza, kwenye miji mikubwa. Ndani ya Dar es Salaam, nenda tu hapo Zaramoni, kuna giza la kutosha. Ukikutana na watoto wamevaa hirizi, wamevaa matasbihi, wamevaa pembe wanazoamini kwamba ni vitu vinavyowalinda. Wakati wa jioni ni ngoma za kupunga mashetani. Hiyo si mbali, umbali wa kilomita 40, 50 mpaka 100 kutoka hapa tulipo, kuna giza la kutosha, na watu hawaoni kama kuna giza la kutosha, na tuna kazi ya kufanya ya Injili. Kazi kubwa inayofanyika miongoni mwa Wakristo, huduma na makanisa yanayoanzishwa ni kuchukua watu pale na kuwaleta pale. Sio mbaya, lakini tusisahau ujumbe wetu na kazi yetu kuu: enendeni ulimwenguni kote na kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Tusije tukapatwa na ole ya kanisa la Efeso, mmeuacha upendo wenu wa kwanza. Jambo la pili, usidharau maoni ya watu wengine au historia zinazoandikwa na watu wengine. Kama mimi ni Protestant, nisidharau historia iliyoandikwa na Wakatoliki, nisidharau historia iliyoandikwa na Wapentecost, nisidharau historia iliyoandikwa na watu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Itakusaidia. Ninasoma vitu vingi, ninasoma vitabu vingi, na wakati mwingine ninafunga na kuomba kabla ya kuanza kusoma, kwa sababu katika kusoma pia kuna jambo ambalo sio sawasawa la kimungu linaweza likakuathiri. Kwa hiyo humuomba Mungu ninapofanya hivyo, lakini ninataka nipate kujua na nisiwe na mwegamo, nisiwe biased na viewpoint na mtazamo wa imani yangu ya kanisa langu la Kiluteri, la kanisa langu la Kianglican, ili nimtumikie Mungu katika kweli. Lakini cha tatu, unaweza Ukakubali maoni haya, lakini nenda kwenye maandiko na linganisha. Kubali maoni ya wengine, linganisha maoni ya wengine na yakusaidie kwenda katika imani yako. Na mwisho, usifanye tafsiri isiyo sawasawa. Kiingereza inaitwa eisegetical interpretation. Eisegetical interpretation. Eisegetical interpretation ni kufasiri maandiko na kutafuta vitu, yani kusema vitu ambavyo haviko kwenye hayo maandiko. Eisegetical interpretation. Kwa hiyo pia ili tuende sawasawa ni vizuri tukaepuka hayo. Mungu atubariki na atujalie tunapoendelea kutafakari mambo haya na tunapomaliza matafakari haya, Mungu atujalie tupate kitu ambacho kitatufanya tusonge mbele. Tuone mahala ambapo tumejikwaa katika kanisa. Historia ni mwalimu mzuri. Wapi kanisa letu? Wapi dhehebu lako? Wapi huduma yako? Wapi watumishi katika huduma yako au kanisa lako au dhehebu lako wamekosea? Kwa sababu hatutakwenda mbinguni kwa kundi na watumishi wa kanisa lako na watumishi wa huduma yako au dhehebu lako. Unawajibika peke yako kwa Mungu.